Bwana asifiwe. Haleluya. Amen. Basi kwa heshima yangu tumwalike sasa Pastor Mary aweze kututambulishia wageni ambao wako hapa. Piga makofi na vigelegele. Haleluya. Bwana, nimerudi tena. Yesu, nikushukuru. Wengine sijui, ila mimi Bwana ninajua umenitendea. Haleluya, haleluya. Asante, asante. Basi acha tumkaribishe Pastor Mary aweze kutoa utambulisho, alafu akishamaliza tutamkaribisha Kuhani Peter atatuimbia. Bwana asifiwe. Karibu sana mtumishi wa Mungu.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Haleluya, glory.
Haleluya, haleluya.
Amen, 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 amen. Haleluya, haleluya.
Yaani ninafurahi sana. Nina furaha ambayo hata haielezeki. Kwanza nikiona mbele yangu nina watu wa muhimu sana katika maisha yangu. Haleluya. Haleluya. Karibuni sana. Karibuni sana katika nyumba ya Holy House of God. Nyumba takatifu ya Mungu. Haleluya. Hii ni nyumba takatifu ya Mungu. Na mimi mbele yenu nimesimama kama MC alivyosema, naitwa Pastor Mary Anton Komba.
Si unisaidie tu kushangilia na kumpigia Yesu vigelegele. Haleluya, haleluya, haleluya. Jamani, huyo ni mngoni aliyeokoka kwa lugha nyepesi. Piga makofi tena. Si tupigie makofi wangoni tu, kwani shida iko wapi? Wangoni oye! Mngoni mwingine huyu hapa. Yuko vizuri. Alafu na mimi mwenyewe pia mngoni. Wow.
Wow.
Amina.
Oh. Na babu yetu naye mgoni.
Mzee Maboya, mngoni, wacha wewe.
Ni babu yetu.
Tuko vizuri.
Alafu ameviweka vile vimelea vile mbegu zile virusi.
Vya kutosha.
Ametuambukiza virusi. Haleluya.
Amen.
Haleluya. Asante sana. Naitwa, narudia tena, naitwa Pastor Mary Anthony Komba. Ili jina la katikati wanapenda kulisisitiza sana. Anthony Komba inamaanisha ya kwamba mimi ni mama ambaye nimeolewa na kwa mume wa duniani na vile vile nimeolewa kwa mume wa mbinguni. Haleluya. Nimeolewa na Bwana Yesu. Ananipenda sana Yesu. Haleluya. Karibuni sana katika nyumba ya Bwana. Kwanza kabisa napenda kutambua uwepo wa viongozi wa dini, mapastors, mitume, manabii, wainjilisti na walimu na watumishi wa Mungu. Haleluya. Nafikiri unaweza ukashangaa kusema na mtumishi wa Mungu. Yaani hata wewe ni mtumishi wa Mungu. Mtumishi wa Mungu sio lazima uwe mchungaji. Na mtumishi wa Mungu sio lazima yaani hata wewe hapo ulipo ni mtumishi wa Mungu. Karibuni sana nyumbani mwa Bwana. Napenda kumtambulisha uwepo wa Pastor Happy. Naomba usimame na uje.
Huyo ni Pastor Happy Zinga. Hallelujah, hallelujah.
Naomba kumtambulisha Pastor Lilian Shija, dada yangu.
Pastor Lilian Shija, karibu. Amina. Mungu akubariki sana.
Naomba kumtambulisha uwepo wa Pastor Joyce Ombeni.
Amen, amen. Hallelujah, hallelujah. Si unipigie makofi tu, kwani shida iko wapi?
Yesu, haleluya. Amen.
Naomba kumtambulisha uwepo wa kuhani Peter.
Wow, kwa nipita.
Huyu ametoka Bagamoyo.
Wow. Amen.
Katoka Bagamoyo, safari ya mbali, lakini akasema lazima nikamwone, nikaungane na dada yangu.
Amen.
Haleluya. Naomba kumtambulisha, natambua uwepo wa Pastor George. Oh, haleluya.
Pastor George, wow.
Pastor, naomba ukaribie hapa mbele.
Karibu Pastor, ukae huku.
Naomba ukaribie mbele tafadhali. Naomba ukae mbele. Haleluya. Haleluya. Naomba kuwatambua mapasta wengine wote ambao labda nimewasahau majina yao kwa namna moja ama nyingine.
Watumishi wa Mungu ambao mpo, kama tu amewasahau, naomba tu mpunge mkono namna hii. Amina, na mimi nimewataja wote. Haleluya.
Haleluya. Naomba nitambulishe na ninautambua uwepo wa mama yangu Tupilike Hans.
Yes, haleluya. Haleluya, mama yetu huyo, mama, mama.
Mama, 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 mama huyo mama.
Mama huyo. Mama huyo, mama. Mama yetu
Mama, mama huyo mama.
Mama wa Bakti.
Mama, mama huyo mama.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Huyu mama, samani mama, naweza kusimama. Huyu mama ni mama yetu.
Kabisa.
Huyu mama anatulea. Huyu mama anatufundisha.
Amen.
Huyu mama anatuonya. Umepotea, hebu kaa hivi, nenda hivi, songa hivi. Haleluya. Huyu ni mama nabii wa kike, mama prophetess, Nabii Tupilike Hansi. Huyu ni mwenyekiti wa chama cha mitume wa baraza la mitume na manabii Tanzania.
Tanzania.
Ni mwenyekiti.
Idara ya wanawake.
Huyu ni mwenyekiti kwa idara ya wanawake Tanzania.
Amen.
Kwa hiyo hata sisi mitume na manabii, mapasta, walimu, wainjilisti, wanawake tuko nyuma yake.
Amen.
Tunafuata nyayo zake.
Amen.
Haleluya. Na ametuambukiza virusi vyake. Asante mama. Asante mama. Naomba nitambulishe na niutambue uwepo wa mama yangu Verimunda Moro. Amekuja sasa hivi, naona ni queue barabarani ziliwasumbua sana. Huyu ni mama ambaye amenilea toka nikiwa mdogo mpaka nimekuwa mkubwa.
Yes. Nenda pale mbele, nenda pale mbele mama, nenda pale mbele. Nimekupa mimi heshima hiyo, siuende tu mama Vernilanda. Jamani, huyo ni mkurugenzi wa Nawina International School. Hallelujah. Shule yake iko pale Kibwegele, Kibamba.
Huyu ni mama yangu ambaye ametulea.
Yeah.
Pia naomba natambua uwepo wa dada yangu, ni mama yangu pia, baada ya huyu ambaye afuatia, ambao wamenilea na kunifinya na kunipiga na kufanya vituko vyote vya duniani.
Uh-huh.
Naomba Mrs. Kayombo Adalbeta Mbena.
Wow. Nenda pale mbele dada pia. Nenda. Hawa ni dada zake Pastor Mary wa kuzaliwa kabisa. Dada zake wa kuzaliwa kabisa hao. Tunaona wanavyofanana. Dada zake kabisa hao wa kuzaliwa wao. Sogeni hapo karibu mpate picha pamoja. Vitu adimu hivyo nafikiri. Dada zake jamani wa kuzaliwa kabisa. Si mnaona wanavyofanana? Wow.
Yaani mimi nilikuwa nasumbua sana na nilikuwa nadeka sana. Unajua mtoto wa kike wa mwisho always unadeka. Kwa hiyo asanteni sana. Asante dada kwa kunilea. Karibuni sana.
Amen.
Karibuni sana. Mwisho kabisa napenda nitambue uwepo wa baba yangu.
Rais Nabii Joshua Mwantyala,
Kwa ajili ya baba yetu.
Rais wa mitume na manabii Tanzania.
Yes. Piga makofi tena. Piga makofi tena na vigelegele. Hallelujah, hallelujah, glory. Hallelujah, glory. Hallelujah, glory. Hallelujah, glory. Amen.
Asante baba, asante baba. Huyu ni baba yangu ambaye ni rais wa mitume na manabii Tanzania. Nilimsahau pacha. Pacha, naomba pacha wangu sogee mbele. Pacha wangu njoo mbele.
Hallelujah.
Oh. Huyu ni pacha wangu. Ninaposema pacha, mitume, manabii wa Baraza la Bapti Tanzania wanafahamu. Mimi ni mwenyekiti wa mkoa wa Dar es Salaam kwa upande wa kaskazini wa mitume, manabii, wainjilisti, walimu, wachungaji katika zile huduma zote tano. Haleluya. Na mwenzangu ni mwenyekiti wa Dar es Salaam upande wa kusini wa mitume, manabii, wainjilisti, walimu, wachungaji. Na wote tulizaliwa pamoja kwa baba yetu mmoja ambaye tunampenda sana. Tunampenda sana baba. Baba, tunakupenda sana. Tunakupenda sana. Kwa hiyo tunaomba mtuombee sana ili tuweze kuendesha vizuri mkoa wa Dar es Salaam. Haleluya. Karibu, unaweza kuwasalimia watu.
Amina. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Joyce anakuambia simnipigie makofi tu.
Simshangilie tu jamani, kwani shida iko wapi? Simumpigie makofi na vigelegele kwa ajili ya Yesu. Haleluya. Shangilia tena makofi na vigelegele kwa ajili ya Yesu. Mrembo wa Yesu yuko pale mbele amependeza. Kwa nini tusimshangilie Mungu pamoja na yeye? Amen.
Nami namshukuru Mungu kwa kupata nafasi ya kusimama kwenye hii madhabahu, kwenye nyumba takatifu ya Mungu, mahali ambapo mtumishi wa Mungu Mary Komba anasimama na Mungu amemwamini mahali hapa. Kama alivyonitambulisha, labda hajanitambulisha jina, kwa majina yangu ninaitwa Mchungaji Pendo Mukurasi Flaveli, pia ni askofu wa makanisa ya The Heart of Jesus Christ Church, lakini pia ni mwenyekiti wa mkoa wa Dar es Salaam Kusini. Namshukuru Mungu kuweko hapa, namshukuru Mungu kuwaona viongozi wa Bakti, namshukuru Mungu kumuona mama yetu mzuri mpendwa Tupilike Hansi, lakini furaha iliyo ya ajabu kumuona baba yetu Nabii Daktari Joshua Mwantyala kuweko mahali hapa. Ni nafasi ya upendeleo. Kama wenye viti wa mkoa wa Dar es Salaam tunaanza pamoja na baba, si upako wa kawaida. Unayo neema, nimeona wivu nikamwambia mama akitoka hapa nahitaji aingie kwenye mkoa wa Kusini. Mungu wa mbinguni awabariki sana.
Yaani pacha huyu akifanya hiki na huyu lazima afanye. Yaani lazima afanye. Asante baba. Mimi nina furaha sana. Nina furaha sana kama alivyosema Joyce. Sisi Wangoni tuna desturi ya kugaragara. Unapomshukuru mtu lazima ugalauke. Tunasema kugalauka. Mimi baba ninashukuru sana. Oh, haleluya. Haleluya. Ninautambua uwepo wa mratibu nabii mkuu. Please, naomba usimame. Naomba usimame please.
Yes. Hallelujah. Mshangilie Yesu, mshangilie Yesu.
Amen, amen. Hallelujah. Ya, nichukue nafasi ya kushukuru sana mtumishi wa Mungu, Askofu Prophet Mary Komba kwa hatua hii kubwa kabisa ambayo anaionyesha katika jamii. Pia nichukue heshima kabisa ya kushukuru kwa ajili ya kiongozi wangu, rais wetu wa mitume na manabii. Hebu piga makofi vizuri kama unayo furaha.
Yes, hallelujah.
Haleluya. Kwanza niombe samahani kwa kuchelewa kufika kabla ya rais, kwa sababu hii ni surprise ya rais. Haleluya.
La pia nishukuru kwa sababu ya mama mlezi, nafurahi sana kwa sababu ya mama Tupilike pamoja na mwenyekiti pamoja na idara zote za kiutumishi. Mungu awabariki sana. Mungu awapiganie, Mungu awatetee. Amen, amen.
Hallelujah.
Asante sana, kwa sababu unajua huyu ni mratibu wetu. Sasa unapokosea kwa mratibu anaweza kakugia. Asante sana. Siku ya leo ni siku kubwa sana kwangu ya kumshukuru Mungu. Sina la kuongea zaidi, bali namshukuru Mungu kwa mambo mengi sana ambayo amenifanyia. Ni mengi, kwenye magonjwa na furaha, kwenye shida na dhiki. Lakini nikasema kwa nini nisiwaite watoto au watu wenye uhitaji? Ninamshukuru Mungu alisikia kilio changu aliponipatia maono haya, tukaenda kwenye taasisi hiyo na wakatukubalia. Daima watu tumezoea kwenda kwenye vituo, haleluya. Lakini hii niliwaomba, nikasema napenda sana tuje pale kanisani kwangu, japokuwa mimi ni mchanga, ndio kwanza naanza huduma, lakini nahitaji nikae na watoto kwa kumshukuru Mungu. Kwanza kabisa kumshukuru Mungu kuniweka kuwa mtumishi wa Mungu, haleluya, kuniweka kuwa mtumishi wa Mungu. Kwa hiyo hili ninalishukuru sana. Pili, nashukuru kwa kila kitu. Kwa hiyo nikaona hii hali lazima nitawaita tukae kwa pamoja, kile tulichokuwa nacho kidogo au kikubwa tushiriki pamoja. Kwa hiyo ninatambua uwepo wao, naomba msimame.
Wow. Simameni wote, simameni wote. Amina, amina. Piga makofi na vigelegele kwa watoto wetu hao wazuri.
Haleluya,
Amina.
haleluya.
Ambao umealika.
Naomba msimame.
Wow. Piga makofi na vigelegele pia kwa ajili yao. Asanteni sana kwa uwepo wenu.
Kwa hiyo hao ni wale wenye uhitaji maalum. Tukaona kwamba tuishi na wenzetu kwa karibu. Amen. Asanteni kina mama, naomba tukae chini. Haleluya. Na vile vile natambua uwepo wa serikali,
Yes.
yetu ya mtaa. Haleluya.
Amen.
Naomba simama baba.
Amina. Wow.
Haleluya.
Amen. Karibu sana.
Haleluya. Nakuomba uje mbele mara moja. Karibu sana. Huyu ni mjumbe wangu na pia amekuja katika kuwakilisha serikali. Haleluya.
Amen.
Haleluya. Mwenyekiti aliniomba akasema leo wana kitu ambacho ni cha muhimu sana, kesho inabidi waende. Akasikitika sana, lakini akasema kuna mtu nitamtoa. Nikasema asante. Kwa hiyo yeye naomba ujitambulishe.
Haleluya.
Amen.
Mimi niliyosimama mbele yenu ni mjumbe wa shina na ni mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama Mbagala Kuu Magharibi.
Amen.
Jina langu naitwa Asmani Hasani Mtauka.
Karibu sana.
Nimekaribia. Uwepo wangu una umuhimu vile vile mtaa wa Mbagala Kuu Magharibi.
Sana.
Nakukaribisha mama yetu Mama Nawina kwa jina maarufu, na huu mtaa niliupendekeza mimi huu tuite mtaa wa Nawina. Nipigieni makofi.
Wow. Safi kabisa.
Awali ya yote, maelekezo aliyonielekeza ukiangalia yamenivutia, na serikali mimi kama mjumbe nimelipokea kwa mikono miwili, na serikali ikaniamini nije nijumuike kwenye tamasha hili la ufunguzi wa kanisa.
Hallelujah.
Barua tulisoma wote kwa pamoja, akatupa maelekezo, Ratiba za ibada, katupa taarifa ya tarehe 30 ya mwezi wa 11 ambayo ni leo. Kweli kwa macho yangu mbele yenu nimefurahishwa sana na amewaeleza, ndio maana nilikuwa nimekaa kimya kusikiliza elekezi maisha anayoyaeleza kuhusu kanisa. Tusaidiane, tushikamane, wanasema wote, japo mimi nimetaja jina la Kiislamu, lakini tangulizo la mbele tunamuomba Mwenyezi Mungu.
Amen. Amen. Hallelujah.
Awali ya yote, mimi maelezo mengi kwenye andiko la taarifa aliyoniandikia, ndio maana leo nimekuja shughuli zangu za kikazi za kipato, ili nijumuike na jirani yangu vile vile kama mjumbe. Wanasema mjumbe ndiyo mtanguzi wa raia. Hata pale chini pameandikwa hivi, sitakuwa na pingamizi kwa lolote litakalotokea, iwe usiku iwe mchana, nitafanya kazi za kijamii.
Yes. Amina.
Haleluya.
Amen. Wow. Asante sana, asante sana.
Haleluya.
Amen.
Hao ndio wenye nchi.
Kwa kweli.
Hao ndio wenye nchi. Haleluya. Ni kweli hapa panaitwa Nawina. Hapa watu wengi wa Mbagala wanapafahamu kwa sababu hii ilikuwa ni hoteli. Haleluya. Watu wengi wa Mbagala wanajua Mama Nawina. Hata ukimuuliza mtoto mdogo atakwambia Mama Nawina. Haleluya. Lakini sasa hivi nimekuwa Pastor Mary.
Wow.
Haleluya. Kumbe nilikuwa najua hii nyumba niliijenga kwa ajili ya Mungu. Niliijenga kwa ajili ya Mungu.
Kabisa.
Haleluya. Niliijenga kwa ajili ya Mungu. Mimi mwenyewe kwa akili zangu za kibinadamu nikajua tu labda najenga kwa ajili hiyo, lakini Mungu akanibadilisha. Baadaye nikaacha hizo biashara, nimeokoka, penda Mungu, imeingia miguu yote na mikono na kichwa na kila kitu.
Yes. Wow. Sana. Yes.
Yaani nimemwachia Mungu. Haleluya. Hii nyumba nimemwachia Mungu, nimemkabidhi yeye. Haleluya. Amen. Asante, nisiongeze maanake naona sasa nataka kwenda sio.
Amen. Amen.